Mbona mnakuwa na tabia mbaya nyie? Sasa ndio tabia gani mnaonyesha hapa mbele ya mgeni wangu? Yule ni mgeni wangu mimi, sio kwenu nyie. Sasa ndio mmemfanyia nini hivi?
Shoga yangu na wewe, wewe unaangalia watu wa kuwaleta sehemu kama hizi, unatutia aibu.
Juma! Juma umekaa hapa. Juma, yote kwa yote, kwanza naomba unisamehe. Hata mimi kitendo ambacho wamefanya marafiki zangu sijapenda kabisa. Alafu Juma, wewe ni kijana mpambanaji sana. Yaani ni shupavu. Kama unaweza kubeba maji, kukata kuni, kujitafutia riziki zako mwenyewe, ili mradi tu mkono uende kinywani. Wewe ni shupavu sana Juma.
Kwanza kata kauli ya kusema kwamba mimi ni mwanaume mpambanaji au mwanaume shupavu. Zai, mimi ni mwanaume mpumbavu tu ambaye sina akili.
Kwa nini unasema hivyo Juma?
Hapo unaponiona mimi sijui kusoma wala kuandika. Yaani sikubahatika kwenda shule.
Kweli Juma?
Amini ninachokuambia. Mimi sikuwahi kusoma na sikubahatika kwenda kukaa darasani. Zai, hata dharau ulizoona marafiki zako wameniletea ni kwa sababu wameona mimi sienda shule kama wao. Alafu hata muonekano wangu tu tofauti na nyie. Kwa hiyo kutokusoma kwangu mimi au kutokwenda kwangu mimi shule ndio inapelekea mimi kila mtu ananidharau. Lakini laiti ningelipata msaada wa kwenda shule, naamini kila mtu angeniheshimu.
Elimu haina mwisho. Kama unahitaji kwenda shule, sawa, tunaweza ukaenda.
Samahani kaka, ujue jana usiku nilikuwa nawaza kitu kimoja kwamba wewe unaonaje mimi nikaenda shule nikasoma, yaani nikishamaliza kusoma nikaja nikaipata ajira nzuri tu, au mafanikio yangu yakawa mazuri, nikaja nikawa labda hata rais, nikawa mbunge, ili mradi nibadilishe hata ya mazingira hapa nyumbani. Wewe unalionaje hilo kakaangu?
Oa wewe. Wewe. Acha uchoko wewe. Acha upumbavu. Alafu siku nyingine ukiona niona natoka ndani, unanisimamisha hapa, wewe unaongea vitu vya point ujue. Kwa sababu mwenyewe nina mambo kibao yani kichwani. Kichwa changu kina mafaili kibao ambayo yani hata kufunguliwa hajafunguliwa. Alafu unanisimamisha afu unaongea upuuzi ujue. Wewe ushawahi kusikia wapi katika nchi yetu hii? Kuna rais gani ambaye muuza maji? Wewe ushawahi kusikia katika marais wote ambao wamepita kwenye nchi, kuna rais ambaye kaanza kuuza maji afu akawa rais? Wewe umetolewa shamba kuja hapa kufanya kazi. Sawa? Hujatolewa shamba hapa uje kusoma. Hapa town sio shule officer. Alafu sikia. Vipi kwanza kuhusu hesabu ya bi mkubwa?
Jana ilikuwa ni muda umeenda sana, kwa hiyo nikaona nikae nayo alafu leo nimtumie. Kwa hiyo naenda kumtumia sasa hivi.
Umeona upumbavu wako sasa? Umeona ujinga wako? Yaani baada ukija hapa ongee vitu vya pointi kama hivyo. Mazingira ya bi mkubwa, kwa sababu bi mkubwa hujui anahangaika. Anahangaika huku na kule ili mradi anapambana, ili mradi si tule hapa. Ili mradi vitu vingine viende. Alafu unakuja unaniambia upuuzi mshikaji wangu. Sasa sikia. Tumie bi mkubwa hesabu yake. Yaani ukiona nimeutoa mguu hapa, dakika 5 nyingi. Hela bi mkubwa ingie muda huu huu yani. Yaani nikitoka hapa nikirudi mtaani, nikimpigia simu bi mkubwa, kama hela hujaingiza kwenye simu, oa, utarudi shamba.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara povu, na sasa lishaungua.
Juma, nimekuita hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe mambo mawili tu. La kwanza kuhusu ndoto zako na la pili kuhusu maisha yako. Juma, ni kweli ulikuwa serious kwamba unataka kurudi shule au ulikuwa unanitania tu?
Zai, katika yote nilikuwa nikiyazungumza kila siku nilikuwa namaanisha, yaani kwamba hata ikipatikana chance leo mimi niko tayari kurudi shule Zai, hata kesho. Yaani sio kurudi, kwenda kuianza shule Zai, kwa sababu mimi tangia udogo wangu au tangia utotoni mimi sikufanikiwa kwenda shule kwa sababu wazazi wangu walishafariki. Alafu pale unaponiona napoishi nyumbani, yule mimi ni kakaangu kwa sababu ni mtoto wa mamangu mdogo. Kwa hiyo Zai, yani ikipatikana chance hata sasa hivi niko tayari.
Sasa Juma, mimi nipo tayari kukusaidia. Nitakusaidia uweze kurudi shuleni. Na hapa nataka mguu wako mguu wangu. Twende kuanzia sasa hivi tuanze kutafuta shule.
Zai, ina maana ni kweli au unanitania?
Juma, mimi nimekuita hapa ili nikuulize wewe kama upo serious au ulikuwa tu unanitania. Lakini umeniambia upo serious unataka kusoma. Kwa mimi sina budi nitakusaidia tu, usijali kuhusu hilo.
Kwa hiyo ina maana Zai unataka kunisaidia niende shule mimi. Zai, nisikufiche tu, nitakushukuru sana. Yaani sijui nikuandalie zawadi gani, ila kwa sasa hivi mimi sina zawadi, Mungu ndo atakulipa.
Lakini Juma, vipi pale nyumbani kwenu? Unaishi tu na kaka yako au kuna mtu mwingine?
Zai, pale nyumbani naishi mimi, kaka yangu na mamangu mdogo.
Sawa. Lakini ushawahi kuzungumza nao kuhusu swala lako la shule?
Zai, Kuhusu swala langu mimi nilishaongea nao. Yaani hapa tunapozungumza nimetoka kuongea nao jana tu, lakini hawataki kusikia swala la mimi kwenda shule kwa sababu wamekuwa ni wakinidharau. Mbaya zaidi na umri wangu niliokuwa nao, yaani wanaona kwamba nikienda shule nitakuwa napoteza muda tu. Wanachokitaka wao ni mimi kuendelea kubeba yale madumu ya maji na kuwapelekea pesa. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye swala langu wao hawakuafikiana nalo na hawakukubali mimi kwenda shule.
Pole sana rafiki yangu, mi nitakusaidia.
Naona mwanangu leo upo mtandaoni bwana, una bando nini?
Bwana, si unajua kuna mazingira na cheki cheki hapa. Siku moja moja sio mbaya.
Sahi. Mtu tuone hapo, anzisha.
Au vipi? Nani?
Oya. Ili si geto lako. Sasa mtu anapigaje udafu tena unamuulizaje nani?
Sijajua mwanangu. Afu mwenyewe kama unavyojua isije kawazee afu dakika za mwisho bado ukachomeka.
Wazee.
Sikia, wewe vipigilie hivyo vitu huko, mimi ngoja nikacheki bana. Bwana kuja. Nani? Nakuja. Oa Kwisa. Naomba unipishe mwanangu mara moja.
Kupishe mara moja au vipi? Naongea ongea tu shanga zako nalopoka tu mwanangu. Kwa siku hizi unafagilia chini au vipi? Kwa una mwantoe mimi msela mwenzio mwanangu, imadi uishi na chula kwenye geto lako au vipi? Sijisahau wewe.
Sikia mwanangu nikwambie sawa. Mimi huyu mama mtu. Afu nilishakuelekezaga. Wewe mwenyewe unaona hapa alivyokuja kuja. Mimi naongea naye tu dakika 0. Utakushtua.
Ah, kumbe shangazi yangu au vipi? Shangazi mambo.
Poa.
Chiwa.
Dawa. Mbona mabegi?
Hamna. Baba alinipeaga kijijini. Sasa kule kijijini mimi maisha magumu amenishindwa. Nimeamua tu nirudi mjini.
Alafu baba aliniambia nisirudi. Sasa hapa mimi nashindwa, naanzaje kwenda nyumbani.
Sawa basi, lakini nimekumisi yani.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi na matatizo yangu ndio yaloleta hapa. Yaani hicho kitu sijajua kabisa.
Sawa, hilo sio tatizo. Basi tuanze ile tatizo la kwangu, alafu tumalizie na tatizo lako. Hiyo imekaa vipi kwako?
Hivi je, unanipenda kweli?
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu haujali matatizo yangu. Unajali kuhusu hisia zako tu.
Sikia nikwambie Kidawa, sawa? Unajua ushapita muda mrefu sasa toka ulivyoondoka. Na isitoshe mimi ni mtoto wa kiume, mimi siwezi kukaa mwezi au wiki mbili pasipo kupata mazingira fulani. Wewe mwenyewe unaelewa ni mama mtu.
Samahani, sijajua hiyo. Kwa heri.
Wewe. Wewe. Wewe Kidawa.
Ujue nini sweetheart, katika siku ambazo umenifurahisha, yaani leo umenifurahisha sana. Tena umenifurahisha mno. Alafu kingine umenishangaza, siamini kama umeenda mara mbili. Yaani kwa staili hii tukiendelea nayo, yaani na imani tutapata mtoto mzuri, wewe mwenyewe utamfurahia.
Odi. Odi.
Mbona umerudi? Kama umerudi kwa ridhaa yako, ina maana kuna baba yako ambaye unamsikiliza. Mimi sio baba yako. Uondoke nyumbani kwangu.
Baba, lakini tambua mimi ni mwanao. Lakini cha mimi kutokurudi, uliniambia hauna nauli. Ila shangazi amenipa nauli, ndio maana nimerudi. Na kingine, nimerudi kwa sababu nataka kuja kutimiza ndoto zangu baba. Endapo tu nitapomaliza mimi mitihani yangu, nitaondoka kama unavyotaka. Naomba unistiri tu.
Nimekwambia ondoka. Ondoka. Ondoka, ondoka, usinitanie mimi baba yako nimekuzaa.
Baba.
Ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Ondoka, nenda, ondoka. Ondoka, nenda sasa. Nenda. Una adabu wewe. Unarudi bila ruhusa yangu mimi? Usinitanie. Katafute baba yako huko. Una adabu wewe.
Kaka, naomba basi unipatie kile kiasi cha pesa ulichoniambia utanipatia asubuhi niende chuo.
Repeat again.
Naomba unipatie ile hela ya ada, nataka niende chuoni.
Afu najua nitakuja nikufanye kitu ambacho hutakuja kusahau kwenye maisha yako, ujue wewe. Yaani nitakuja nikufanye kitu ambacho watu wote watakuja kushangaa yani. Mbona mshikaji kafanya hivi yani? Yaani naweza nikakupa hata mimba yani. Alafu nikakupeleka mwenyewe hospitali. Nishakwambia ukiamka asubuhi kuongea na mimi hata kuamkia. Mbona tuelewane wewe? Eh? Hivi unajua kama mimi ndo na force code humu ndani, najua kula yako wewe, wewe ulale salama, uende shule, urudi, ukae fresh mdogo wangu uwe fresh, lakini hutaki hata kunipa heshima yangu. Anipe heshima yangu kwa babako wewe.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Nipatie ile hela ya ada.
Sasa sikia. Mimi mazingira yangu yameenda mazinzo. Kuna mission nilikuwa naitegemea hapa na hisi nitapiga hela kubwa, kwa hiyo imefeli. Kwa hiyo endelea kusikilizia sikilizia tu. Kuna mchongo leo naweza nikaenda kupiga, ukitiki tu mimi nakuja nakupa hiyo hela yako chapo tu. Sababu mwenyewe na force mdogo wangu usome. Kwa hiyo usione tu unakaa kaa kimya hivi kwamba silifanyii kazi hilo swala lako.
Jamani kaka, kila siku unasubiria unasubiria hadi lini?
Afu wewe unajua mimi mzuka ukipanda sipandishi sijui maluani wala sipandishi subiani. Mimi mzuka ukipanda unajua nakuwa shetani. Nishakuelekeza subiria, mimi kuna mazingira na force. Nikiforce mazingira kitiki nakuja nakupa hiyo yako unaenda chuo. Hasa unaendelea kuongea ongea, unajua unaongea na nani hapa? Unajua unaongea na bahasha yako au vipi? Nitakuumiza wewe. Wewe endelea kunichepua tu.
Sasa kaka, unadhani mimi hela ada mimi nitapatia wapi? Kama wewe sio kunipa hiyo hela nikaenda huko chuoni.
Wewe kumba babako nini wewe? Unaona sasa unanipanda kichwani au vipi? Hivyo nikwambiaje ndio uelewe? Eh? Si nishakwambia nakufosia au unataka niongelee na nini ndio uelewe? Maana ongea kistaarabu unaonekana unataka kunielewa kabisa. Na unajua unaongea na bahasha yako hapa. Nishakwambia kuna mazingira yangu na force. Nitakuchoma na sigara ujue kuna vitu unanilazimisha mimi nikufanyia alafu mimi sivitaki ujue. Nitakuumiza ujue. Mwe kichwa changu hapa nipo kina vikao kibao. We choko nini? Au nikunguza na sigara hii? We chizi nini we?
Halo. Eba mtu. Mwenzako nina shida na hela. Nadaiwa chuoni ada na kakangu mwenyewe simuelewi, kila siku anazungusha ananiambia kesho kesho.